Amehama ODM, eti amesaliti baba. Silence, silence jamanini, naongea mambo ya maana bana.
Order, order, order. 7 hours unaongea. Endelea, endelea, endelea. Peni muda bwana. Naenda kuongea sahi.
Watu wanasema eti Gavana Joho amemsaliti Raila Amolo Odinga na akasaliti chama. Mimi nataka kuambia hivi, Gavana Joho hawezi kusaliti His Excellency Raila Amolo Odinga.
Kwani alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi? Maana kuambo chuny piny.
Kitu Joho amefanya, yeye ndo amenunua wale viongozi wote wa UDA eneo la Pwani ambao wako na njaa, yeye ndo amewanunua akawaleta akawaingiza ndani ya ODM, na hivi karibuni mtaona Gavana Joho ndo gavana ambaye amefanya kazi sana Mombasa.
Alitenda vyema sana, vyema sana. Na ni roho juu, ni roho juu, ni roho juu.
Sisi kama wakazi wa Mombasa tuko nyuma ya Gavana Ali Hassan Joho. Joho akisema left ni left, Joho akisema right ni right, na hatupingi. Nikimalizia, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wa Mombasa, gavana, naomba ajiri vijana kazi. Gavana, vijana wanalia hawana kazi. Umesimamisha ile mpango ya Mombasa ni yangu program, Mr. Governor, irudishe hiyo mpango, inasaidia vijana sana mitaani. Vijana wamerudi kwa mogoka na miraa.
Na mangeta, kupiga watu mangeta, kupiga watu ngeta.
Rudisha vijana. Vijana wakati Your Excellency, wakati kulikuwa na Mombasa ni yangu program, Your Excellency, vijana waliondoka maskani, ikawa vijana wanafanya kazi. Your Excellency, rudisha vijana kazi, kama vile
Warudishe, warudishe, waache kupiga watu ngeta.
Mr. Governor, Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Your Excellency, ile program ya internship ambayo iko Mombasa inaendelea vizuri sana Governor, inasaidia vijana ambao wamesoma na wale ambao pia hawajafikia hiyo kiwango. Your Excellency, warudishe kazi, wafanye kazi waweze kupata kipato ya kusaidia familia zao. Your Excellency, wewe ndo governor, hakuna mtu anakutisha Mombasa.
Mafamilia yake.
Your Excellency, wewe ndo sahihi, wewe ndo governor na 2027 wewe tena ndo governor. Asanteni sana.